Kuna wakati tunakuwa kwenye mapingamizi makubwa, tunapita kwenye mapito makubwa, shetani mara kwa mara anainuka. Unahitaji kuwa na roho wa matumaini, kuamini kile Bwana alichosema na wewe, kujua kwamba wewe haukuja hapa duniani kwa mpango wa adui, umekuja hapa duniani kwa kusudi la Mungu, ili wewe umwabudu Mungu, ili wewe umtumikie Mungu, na hafu wewe utawale. Ukishaelewa hiyo, utasema haya yote yanayokuja sio ya kwangu. Kuna wale wameandaliwa kwa ajili ya haya, mimi nimeandaliwa kwa ajili ya mpango wa Mungu kuja hapa duniani. Sikuja hapa duniani kwa mpango wa wanadamu. Unahitaji kuwa na moyo wa matumaini. Unaona kwamba kile Bwana alichokiongea kina utimilifu ndani, kina utendaji ndani. Unajua, niko naongea na mtu hapa ambaye yuko napita kwenye challenge ambayo imemvunja moyo, nafsi imeinama. Bwana nazungumza naye, hayo unayoyaona ni ya muda, wakati unaokuja unafurahisha sana. Ni wangapi kwenye Biblia waliteseka, baada ya mateso wakavikwa taji ya furaha? Hata Yesu mwenyewe anafika kwa kiwango cha kuambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo mnalia, ulimwengu anafurahi, na bado kitambo kidogo watalia, ninyi mtakuwa mkifurahi. Kwa hiyo nakuja kukuhakikishia kwamba adui anafurahi kwa wakati huu, kuna wakati unakuja atalia, na adui atakapoanza lia, maumivu atakayoyapitia ni makubwa zaidi ya yale unayoyapitia. Sikia, ya Israeli waliteseka katika nchi ya Misri. Wakati Israeli wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, yale mateso Israeli waliopitia wakati Farao anaofuatilia Israeli mpaka anaingia kwenye bahari ya Shamu, Farao alilia zaidi ya Israeli. Maana Farao alibaki amepoteza majeshi wake wote, amepoteza wale makomando, wale wanajeshi anawategemea waliteketea, huku Israeli ng'ambo ya bahari wanaimba nyimbo za sifa, wakina Miriamu wanaimba nyimbo za sifa, wakina Miriamu wanamwabudu Bwana. Wakati unaokuja utafurahi, adui atakuwa kwenye msiba, adui atakuwa analia, adui atakuwa anataabika. Niko natabiri juu ya mtu nikisema hivi, naona cheko lako linakuja, naona furaha yako inakuja. Kwa hayo magonjwa unayoyaona, huo ukame, huko kufirisika, huko kutapeliwa kibiashara, Bwana anasema kuna wakati Bwana atakuzogezea madestiny helper wa biashara zako. Kuna wakati Bwana atakusogezea watu wenye maono kwa ajili ya hiyo biashara, kwa ajili ya hiyo kazi, na baada ya Bwana kuwasogeza mahali ulipo utapenya. Na Biblia inasema utatoka utukufu hadi utukufu. Kutoka utukufu hadi utukufu ni kwamba wewe kazi utakaofanya hautarudi chini, utakuwa ukifanya unapiga hatua, ukifanya unapiga hatua, ukifanya unapiga hatua, na kitu kitakachofuata wewe utakuwa kama upepo. Pepo hatuwezi kuona kwa macho, lakini tunasikia kazi yake, tunaona uharibifu wake. Upepo hujui unakotoka, haujui unakoenda, lakini kazi na uharibifu wake tunaviona. Ni kwamba adui atasubiri kwamba bado amekushikilia, bado amekukamata, atakukosa, atakuja kukuona umeshainua gorofa 5 hapa mjini, atakuja kukuona una kampuni ya kusafirisha, atakuja kukuona unaanza enda Marekani kuleta bidhaa, sio kwenda kufanya kazi, kwenda kuchukua bidhaa, kwenda Uturuki. Haleluya! Sababu utakuwa kama upepo pale utakapoamini lile neno Bwana alilolitaja juu ya maisha. Wewe hukuja hapa kwa mpango wa wanadamu.